Unavipenda sana.
Sana sana.
Alafu unajua kucheza pia vanga.
Nafikiri
Kwani wewe hasa vya kwenu ni vya wapi? Hasa kwa babako, yes.
mie ukiangalia muziki kama design ndio muziki yetu sana.
Wewe kwa babako hasa ni wapi?
Ongea ukweli.
Niambie ukweli, na nimekuuliza hili swali kwa sababu
Babangu mie na asili ya Uganda, ni Mganda baba.
Ongea ukweli.
Mganda.
Kagundua.
Kweli. Ni kweli.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza swali hili?
Eh.
Tunaenda taratibu.
Babake.
Tunajua story ya Manyema na vitu kama hivyo, lakini kuna siku
Blaza umegundua wapi sasa?
Mm.
wakati wa birthday ya Tiffah, Babtale kwenye akaunti yake aliweka picha ya Tiffah na kusema happy birthday na vitu kama hivyo, lakini mwambie babako aseme kwenu wapi hasa.
Mm. Eh. Sasa unajua pale ukiangalia ofisini kwa mfano kama Meneja Salamu, Bostale na Mkubwa Fella wote ni Waluguru. Kwa hiyo wanatamani yani mimi niwe nimetokea Morogoro.
Hey. Ngoja kwanza, ni Waluguru kweli?
Naambia sasa kwa nini mfanyie usitafute tu msanii mwingine wa Morogoro tumpromote?
Ah, kweli.
Kwa nini mlazimisha mimi nionekane nimetokea Morogoro?
Kwa hiyo hasa wewe babako ni mtu wa wapi?
Kataa kwao bwana.
Ndio jibu ninalotaka.
Morogoro.
Babangu mimi asili yake ni Mganda na mama yake mtu wa Tabora. Na mamangu mimi Manyema. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni Mganda.
Undugu si baba, twende taratibu.
Tunakwenda hivyo.
Undugu baba, yani hapa maafisa wahamiaji anytime.
Hii ya leo mpya hii.
Yamekuwa hayo.
Wanaondoka pamoja na Zari wake kuelekea Kampala nao.
Yaani babangu baba yake ni Mganda, mama yake ni mtu wa Tabora.
Diamond Uganda. Sikiliza.
Kaso Tabora Mnyamwezi, kitu kama hicho. Mnyamwezi ndio Tabora.
Tabora si ndo Wanyamwezi.
Wanyamwezi.
Kwa amezaliwa hapa hapa babangu Kariakoo pale.
Usna mapenzi ana nguvu sana.
Kwa hiyo ina maana sasa tulia na wewe.
Yaani mimi unajua nataka nini? Kabila tu moja tu. Undugu baba. Kwa hiyo wewe ni Mganda.
Asa babangu kazaliwa Dar es Salaam, mama yake Mnyamwezi. Sasa na baba yake Mganda, sababu namtajia wenyewe.
Na kule Uganda si kuna makabila, tutaka tujue ni kabila gani basi kule Uganda.
Babangu yeye sikuta Uganda nasikia kwenye redio.
Aje kukanyaga tangu azaliwe.
Atakufika.
Hivi Zari kweli hujui babake ni kabila gani kule Uganda?
Huyu sio atakuwa nini?
Atakuwa ni Mnyankole.
Hapana. Kwa hiyo wanakuwa kama Wanyarwanda hivi.
Ni kabila gani?
Huyu atakuwa Mganda kama sauti.
Mike iko mbali hapo.
Diamond, msogezee mkeo Mike.
Huyu atakuwa Mganda huyu.
Huyu amesema babake ni Mganda.
Uganda.
Lakini tutaka tujue kule Uganda babake huyu ni kabila gani?
Kabila gani?
Mganda, si kuna Mganda, Wanyankole, Mganda.
Kuna Aha.
Kwa hiyo ni makabila yenu walivyo, kuna ni Mganda na Mnyankole.
Kuna Muganda, Wanyankole, Wancholi.
Wanyankole, Wacholi wengi sana, wengi.
Aha. Kwa hiyo wewe ni Mganda na Mnyamwezi.
Huyu.
Ndio maana yake.
Usisahau kabila la Manyema.
Na Manyema.
Yeah. Sasa kutokana na mikasa mikasa hivi nikaona sio tabu, acha niingie tu Manyema moja kwa moja.
Of course najua. Umechagua kabila.
Ah.
Hivi kuchagua kabila inawezekana?
Ndio nilikuwa nakuja huko leo kwa sababu gani?
Akaona isiwe tabu.
Jina unaweza ukabadilisha. Ushafahamu vizuri? Yes, of course, vizuri tu.
Ni kweli dini unabadilisha.
Jina ubadilisha vizuri tu. Umeelewa vizuri?
Kabila
Sasa baba yangu mimi si Mganda na Mnyamwezi, mama yangu mimi Manyema.
Unabadilisha pia ndio maana hata unatoka
Lakini sasa mimi nimekulia, nimezaliwa na mama yangu Manyema. Sasa
Ndio tunasema undugu si baba kwenye madaftari.
muulize huyu amekulia
Kwa hiyo undugu baba unachukua kabila la baba pia unaondoka kibaba baba, hata jina la pili yeye.
kwenye madaftari ndugu baba.
Hamna maana.
Na kweli hata kwenye madaftari.
kama ingekuwa hivyo basi angekuwa Mzalamu kwa sababu amekulia Dar es Salaam.
Wewe mzaramu
Huyu ni Mluguru.
Nakuelewa.
Alafu leo ndo nimejigundua na
Unajua kwa sababu gani? Ngoja anachosema Babtale nimekielewa. Kama kaamua kuchukua kwa mama, mama sikakulia Dar es Salaam, naye amezaliwa Dar es Salaam.
Mamangu hajakulia Dar es Salaam jamani.
Wewe umezaliwa hapa.
Ameanzia kwanza kule Kigoma, baadaye ndo akaja huku, akarudi tena Kigoma na huku.
Kigoma huyu kaenda kwenye show ya Fiesta.
Sawa, lakini kuna kitu ambacho nimegundua kama unaukwepa sana Unyamwezi na Uganda.
Na Uluguru.
Mimi ndo sijaelewa kama kweli baba ni Mganda.
Hapana.
Kwa nini haukuwa wazi sana kwenye huko yani?
Hapana, mbona hata nilivyokuwa nipo Uganda nikamwambia kabisa baba yangu ana asili ya Uganda, na mama yangu ni Manyema. Kwa hiyo ina maana sasa makabila mawili. Kwa kuna Uganda, Unyamwezi na Umanyema. Nimechanganyika. Sasa unajua baba. Naposema mimi Mnyamwezi namaanisha sema
Sawa. Sasa wakati mnakutana na Zari ulimgusia hilo pia nini katika
Lazima kama naliona kwenye karata
Nilataja baba.
Yeah.
zake za awali.
la Uganda.
Eti wakati Diamond anaanza kukwambia I love you.
Yeah.
Alikwambia kwamba naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wana asili ya Uganda.
I think he mentioned, amesema kidogo, oh, my background hivi na hivi na hivi. Ameniambia from day one.
Ilikuimpress kwa lolote baada ya kusikia hilo?
Alikuwa anatafuta ngao tu.
For some reason akasema, okay, wow. Now imekutuma ukuje nyumbani to get somebody. I was like, okay, this sounds good.
Kwa hiyo mwanangu, kumbe ilikuwa advantage kwako nalo hilo pia.
Ya kuingia hapo.
Lazima kama unapozungumza lazima utafute wepesi wa kuingilia.